Kisha Mtume akasema maneno mengine hatari, akasema fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, walladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule ambaye ni Mungu wa pekee hakuna wa pili, innahu ya'malu ahadukum bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu au hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiquhu alkitab wa ya'malu bi'amali ahli an-nari fayadkhula. Na hapa kwamba wapo miongoni mwa watu ambao watafanya kazi za watu wa peponi, kisha ibakie kwamba kati yake yeye na pepo ni kama dhiraa moja tu aingie, aanze kubadilika, maandiko yamtangulie, kwa sababu kule alikuwa ameshaandikwa ni mtu wa motoni. Aanze kuvuruga, abadilike, fayamalu biamali ahli nar, afanye matendo ya watu wa motoni, afe aingie motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na kuna watu wengine watafanya amali katika macho ya watu, amali zote ni za watu wa motoni, hatta la yakunu bainahu wa baina an-nari illa dhira, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, iwe kati yake na moto bado kidogo tu, akifa huyo anaingia pepo, lakini anabadilika baadaye, fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha, kisha anabadilika anafanya matendo ya watu wa peponi, huyo anakwenda zake peponi. Tizama kivumbi hicho. Kuna wakati Mtume SAW salam anasema mtu atafanya mazuri, mwisho wake atabadilika, atafanya machafu, afe kafiri. Na kuna mwingine atafanya machafu, mwisho wa yote atatubu, atabadilika, afanye mazuri, afe Muislamu katika kilima cha tauhid. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine ameipokea Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na akaisimulia Imamu al-Bukhari katika Sahih, akasema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo yanatizama mwisho mwisho, matendo yanatizamwa mwisho. Ulama adhkiya, sahaba walikuwa hakuna kitu wanachokiogopea kama mwisho wao. Mtume anasema la ta'jabanna min amali amilin hatta tandhuru bima yuhtamu bi, msipendezewe na amali ya mtu, tizameni mwisho wake itakuwaje. Na watu wako aina nne. Kuna watu mwanzo wao mpaka mwisho wao ni mzuri, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine wa pili, mwanzo wao mpaka mwisho wao mbaya, Allahumma la taj'alna minhum. Na kuna wengine mwanzo wao ni mzuri lakini mwisho wao ni mbaya. Na kuna mwingine wa nne, mwanzo wake ni mbaya lakini mwisho wake ni mzuri. Angalia katika mambo haya ya dunia tunayoishi, utakuta watu aina hiyo. Utaambiwa unamwona fulani, Allahu akbar, alikuwa mlevi yule, analewa mpaka analewa lewa, lakini baadaye nimemsikia mmoja anamhadithia mwenzake, usimwone tu kwamba ni ansari yule, alikuwa anapiga gongo kweli kweli. Anamhadithia mwenzake, usimwone leo kawa ansari yule, gongo alikuwa halimtoki. Kwa maana gani? Anazungumza malafu sawabiki. Na wallahi haifai kumsema mtu kwa ubaya ikiwa zamani alikuwa vipi alikuwa vipi, maadamu amebadilika sasa hivi, muombee Mwenyezi Mungu asimbadilishe tena, wala usitaje faili yake ya zamani, background yake, achana nayo tena. Ile Mwenyezi Mungu asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa kuna baadhi ya watu huwa hawataki hata kumsikiliza mtu kwa sababu eti zamani alikuwa analewa, eti zamani alikuwa muovu. Utatuambia nini wewe mwenyewe ulikuwa unalewa zamani? Sasa yamepita hayo. Na ukimwona mtu anazungumza na mtu akimtajia mambo ya zamani, ujue ana tabia kama za Firaun. Firaun alimwambia nini Musa? Musa, nini wewe unatuambia leo wewe ni mu'min, kuna Mungu mmoja, wewe si uliua mtu hapa? Angalia, anamtajia habari za zamani. Alam nurabbika fina walida, wewe si tulikulea sisi kitoto kichanga tu hapa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'al, na ulifanya visa vyako hapa, si ulifanya visa hapa ukaua mtu hapa, wewe si muuaji mkubwa wewe, leo umekuwa shekhe mkubwa, umekuwa nabii. Anamtajia mambo.
Ukiona mtu aina hiyo anamtajia mtu kwa sawabiki, vitu vilivyotangulia, hizo ni tabia za Kifiraun. Musa akamwambia, nimeyafanya hayo, lakini nimerudi kwa Mungu wangu na Mungu wangu alinisamehe, na alisema ya Rab qataltu nafsan faghfir li faghfara la, ya Rabbi nimeua mtu nisamehe, sio lengo langu kumuua huyo. Gumi lile alilompiga, anasema fawakazahu Musa, akamuua. Anasema fafarar, mimi nilikimbia mambo mliokuwa mnayafanya ya ujahilia, nikaondoka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuna watu kweli zamani walikuwa waovu, walikuwa wabaya, lakini maadamu wameshakuwa katika tariqul mustaqim, Muislamu hapaswi kutaja tena mambo yake ya zamani. Hupaswi kumwambia wewe ulikuwa mwanga, hupaswi kusema wewe ulikuwa mchawi, hupaswi kusema ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa Firauni kadha, ulikuwa hivi. Abadan. Ametubu, na akitubu Mungu mwenyewe anasema nitamsamehe madhambi yake yote. We bado unamtajia madhambi yake, we ni nani kwani? Na ndugu yangu Muislamu, tubu, hata kama ulikuwa nani, hata kama ulikuwa nani katika maasi, rudi kwa Mungu, Mungu atakusamehe maasi yako na madhambi yako. Usirudi tena ulikotoka. Naam, kuna wengine wanasema mimi hata nikitubu Mungu hawezi kunikubalia. Kuna wengine wanaume wanaolewa na wanaume wenzi wao. Hata kama uliolewa na mwanamume mwenzako, umeona sasa hivi wakati wa kurudi, rudi kwa Mungu na Mungu atakusamehe biidhni, kwa sababu Mungu hakuweka mpaka, hakusema isipokuwa fulani na fulani na fulani. Hapana, vijana turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambayo tuliyofanya, Mungu atapokea toba zetu, tubadilike. Lakini mwisho mwema ndio unaotakikana. Tizama, Sheikh Muhammad Hassan alitoa kisa kimoja, anasema alipokwenda Marekani katika jimbo la New York, kutana na Waislamu, wakampa kisa cha ajabu. Wanasema Sheikh, siku moja tuko hapa katika salatu alfajri, aliingia kijana wa Kimarekani, mzungu mmoja, anawaambia jamani, allimuni alislam kaifa tasnauna idha aradtum ad-dukhula fi hadha ad-din uridu an akuna dhimna hadhihi, mimi nataka kuwa Muislamu jamani, nifundisheni Uislamu, mnafanyaje mtu akitaka kuwa Muislamu? Yule akamuuliza, kwa nini? Unatoka wapi wewe? Unataka nini? Akamwambia msiniulize maswali mengi, mimi nataka kusilimu. Pale akamwambia taghtasil wa tukariru shahadatain, njoo kakoge alafu njoo tukupigishe shahada. Akakoga, akarudi akapigishwa shahada Marekani, wakamfundisha kusali pale pale katika salatul fajr, akaanza kusali. Wanasema katika markazi yao ile akawa ni harisun ala sala. Siku mbili zile akawaomba, akasema jamani, katika markazi yenu niacheni kwa muda wa siku kadhaa nijifunze mambo ya Uislamu. Akamwachia, akawa anasali pamoja nao kwa muda wa siku chache zile, mpaka wale Waislamu waliokuwa pale, mmoja wao akawa anaona wivu na choyo kwa Muislamu mpya huyu, ikisomwa Qur'ani analia na hajui hata maana yake. Lakini hivyo ndivyo Qur'ani inavyofanya, imeacha athar, sio analia hivi sabahalala. Kama kule Nairobi ilitokea bwana mmoja anasikiliza khutba ya Ijumaa na khutba kwa Kiarabu, na yeye amesilimu juzi juzi. Sasa anaona watu wanalia na yeye akalia. Baadaye wakamuuliza, wewe si ulisilimu juzi juzi, mbona ulikuwa unalia? Anasema wale wanajua wanalia, sikwambii mimi nisiyejua nifanye nini? Lazima na mimi nilie. Lakini kuna kule kulia kwamba athar, Qur'ani inaacha athar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mungu wanaogopa, na ikisomwa Qur'an nyoyo zao zinakwenda mbio, zinabadilika hata kama hajui maana yake. Basi akamwambia, hebu nielezee kisa chako kijana, wewe umenishinda mimi ambaye nilikuwa Muislamu kutokea zamani. Wewe ukisikia Qur'ani unalia, ukisujudu hunyanyuki na tumaanina kubwa unayo, nini siri yako? Akasema, mie mundhu 4 sanawat, miaka 4 sasa nilikuwa namuomba Mungu anipe dini ya haki. Kila siku nalia namuomba Mungu anipe dini, anionyeshe uhaki. Anasema usiku wa jana nimeota ndoto, Raaitu almasiha Isa ibn Maryam, nimemuota Yesu, nimemuota Masihi Isa mwana wa Maryam usingizini, akaniambia kun muhammadiyan, wewe kama unataka kufaulu kuwa mfuasi wa Muhammad. Isa huyo nimemuona usingizini, ameniambia dini, kuwa mfuasi wa Muhammad. Nilipozindukana nimetoka mbio, mbele yangu nimeona msikiti, nimejua hawa ndo wafuasi wa Muhammad, ndio maana nimeingia hapa. Hivyo hichi ndio kisa cha, unasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nimepata utamu wa hali ya juu baada ya kuingia hapa, na naona moyo wangu umepata bardu sakina. Mimi na dini hii sasa hivi sitoki. Wale waliokuwa wanahadithia habari ile, ilipofika usiku wa salatul isha, rakaa ya mwanzo tu anafika katika sila, yule bwana aliganda pale pale, Muislamu mpya yule, katika sujud. Watu wananyanyuka, rakaa ya pili wanarudi, rakaa ya tatu mpaka ya nne, yule hakunyanyuka tena, yuko pale pale mpaka watu wametoa salamu, wenzake wanamuita fulani, amka. Walifikiri labda kwa sababu huyu kijana mpya katika Uislamu aliposujudu ndo kalala kabisa. Maana unaweza kukuta watu wengine ndani ya sala na wanalala, hasa katika salatu tarawih au salatu qiyamul layl, akisujudu anatamani imamu aendelee sijda, maanake usingizi tayari. Wale wakamwamsha, haamki, fulani haamki, imamu amekuja amemkamata hivi, kumkamata amedondoka, ameanguka huko, kumbe roho yake imeshatoka. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lakini mazingira aliyoondokea ni yepi? Laqiya Allahu wa huwa sajidan wasayubathu yawma alqiyamati sajidan, amekutana na Mungu akiwa amesujudu, na siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa amesujudu. Katika hadithi hii anasema kullu abdin ala ma mata alai, kila mja atafufuliwa katika lile tendo aliloondokea nalo duniani.